Pande hii asubuhi ya leo au mchana wa leo nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, amekuwa msaada wa karibu, nami nimesikia kumuita na hakika amekuwa kuniitika katika maombi ambayo nimekuwa nikimwomba Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa wageni, mimi naitwa James Wanjau au Baba Joe, na niko na mke mmoja na tumejaliwa watoto watatu. Mahali alipo ningeomba tu aweze kuwepo kanisa, maana ninajua tuko na wageni ambao hawawezi kumjua. Kwa hivyo ndio huyo, tumshangilie Bwana kwa sababu yake. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hakika nilipoambiwa ya kwamba nitaweza kuleta siku ya leo neno, nikamuuliza Bwana, nitaweza kunena neno gani? Nikawa na wakati wa kumwomba Mungu, ni kwa sababu nilijua ya kwamba sio kwa nguvu zangu ama uwezo wangu ama kusimama kwa watu wa Mungu na kuwapatia neno. Unajua mimi sina neno langu, bali niko na neno ama Mungu ndiye ako na neno lake mchana wa leo ni kwa ajili ya kanisa. Kwa hivyo nitachukua fursa hii kushukuru kanisa, mchungaji pamoja na viongozi wetu kwa kunipa fursa hiyo ili nikaweze kulileta neno la Bwana siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Hakika sio jambo la kawaida, bali ni kwa neema ya Bwana. Imegharimu mkono wa Mungu ili nami nikaweze kushiriki pamoja nanyi siku ya leo neno la Bwana. Na nilipokuwa nikimwomba Bwana, nikamwambia nitawaeleza watu wa Mungu jambo gani. Akanieleza ya kwamba niwaambie ya kwamba kungalipo na matumaini kwa wenye haki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwamba kungalipo na matumaini kwa wenye haki. Hatua ya mwenye haki ni Bwana huwa anaziongoza. Hatua za mwenye haki ni Bwana huwa anaziongoza. Kama vile baba wetu wa imani Ibrahimu alihesabiwa haki baada ya kumwamini Mungu, akiwa na imani ya kwamba hata kama mimi nafanya kazi ya huduma ya Mungu licha sina mwana, lakini nina matumaini ya kwamba siku moja Bwana atanipatia mwana. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na hiyo imani na hiyo matumaini ya kwamba siku moja, maana alikuwa amepewa neno la uhakikisho ama ilikuwa neno la ahadi ya kwamba siku moja utaweza kuwa na mwana. Na Ibrahimu alizidi kushikilia hapo, hakuweza kubanduka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwa mara nyingine tena tunasema ya kwamba kesho ni bora, huwa tunajitia moyo ya kwamba kesho ni bora kuliko leo. Hiyo neema ya siku ya leo sio sawa na ya kesho. Kwa hivyo tunajitia nguvu ya kwamba kesho ni bora, na vile Biblia inatuambia kwamba neema za Bwana na fadhili zake zinakuwa mpya kila siku. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoingia siku nyingine, tunaingia tukijua ya kwamba neema ya Bwana ni mpya na fadhili zake ni mpya kila siku. Haleluya. Kama vile dada yetu ametuambia kwamba tumsifu Bwana mwaka huu wa 2021, sio kama vile tulimsifu mwaka jana. Maana neema ya mwaka huu ni tofauti na neema ya mwaka jana. Bwana apewe sifa. Neema ya siku ya leo ni tofauti na neema ya kesho. Kwa hivyo kesho neema yake itakuwa ni mpya. Kwa hivyo yawezekana mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wa mambo yote utakuwa na ushindi, itakuwa ni mwisho ya kuridhisha, mwisho ambao utakuwa ni mkuu zaidi. Bwana asifiwe sana. Endelea kushikilia hiyo matumaini, usije ukatoka katika yale matumaini. Wacha tuweze kusoma neno la Bwana ambalo litazia msingi ujumbe wa siku hii ya leo katika kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia mstari wa kwanza hapo hadi 6. Ezekiel number 37, chapter number 37 verses 1 to 6. Kama umepata sema amen. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii Juu ya mifupa hii uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaileta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Turuke mstari wa 11, hiyo tu kitabu inasema hivi: kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba ya Israeli. Tazama wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. Bwana apewe sifa. Wacha tuombe Bwana kwa ajili ya neno lake. Baba Mungu, tunakushukuru mara tena mchana wa leo, ni kwa sababu ya neno lako. Neno lako lina nguvu ya kuweza kugawanya nyama na damu na mifupa. Mchana wa leo tunaomba ya kwamba ukatunenee katika njia kuu na njia spesheli. Wacha tukaone ya kwamba ukinena pamoja na mioyo yetu, ukaweza kurejesha matumaini yetu katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu, na mtu aseme amen. Maneno haya yaliweza kunenwa na nabii wa Bwana aliyekuwa anaitwa Ezekieli, na kama tujuavyo ya kwamba Ezekieli alikuwa ni baadhi ya wale manabii waliokuwa wakuu sana katika nchi ya Israeli. Kwa kinywa chake Mungu alikuwa akimtumia na alikuwa akiweza kunena maneno kwa sababu ya taifa la Israeli. Na wakati mwingine aliweza kuchukuliwa na Roho wa Bwana akaweza kupelekwa katika uwanda uliokuwa na mifupa iliyokuwa mikavu. Na alipofika mahali pale, Mungu akamuuliza ya kwamba, je, Ezekieli, mifupa hii inaweza kuishi tena? Bwana asifiwe. Maana mahali pale kulikuwa na mifupa mingi sana ambayo ilikuwa ni mikavu, mifupa ambayo zilikuwa zimewachana wachana, mifupa zile hakika zilikuwa hata angeweza, yani haingewezekana kuona ya kwamba inaweza kuwa tena na uhai. Bwana asifiwe. Akaulizwa, je, mwanadamu Ezekieli, mifupa hii inaweza kuwa na uhai? Ezekieli akajua Bwana ya kwamba hilo jambo, yani halikuwa na jawabu ambalo hata mimi nilifurahia, kwa sababu alisema ya kwamba wewe Bwana ndiye unayejua. Maana alijua ya kwamba Mungu ndiye aliye na uwezo wote. Bwana asifiwe sana. Alijua ya kwamba huyu Mungu anayemuuliza maswali haya ni Mungu ambaye aliweza kuchimbua visima vya maji kule jangwani. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu ambaye aliweza kutengeneza barabara ndani ya bahari ya Shamu kwa ajili ya taifa la Israeli wakaweza kupita ndani yake. Bwana apewe sifa. Ni Mungu ambaye mataifa mengine yaliweza kusikia ukuu wake yakaogopa, ni kwa sababu alikuwa ni Mungu mwenye uwezo. Ezekieli akasema ya kwamba Bwana, wewe ndiye unayejua kama mifupa hii inaweza kuishi tena. Lakini hakujua ya kwamba kupitia katika kinywa chake Mungu ataweza kumpatia ile jawabu. Mpendwa, kwa siku ya leo wewe uko na jawabu juu ya maisha yako. Katika maeneo ya maisha yako mahali umekauka, wewe ndio uko na uwezo wa kuweza kuinenea hiyo hali ikaweza kubadilika na uhai ukaweza kupatikana. Bwana asifiwe. Bwana akamwambia Ezekieli, tabiria hizo mifupa na uiambie isikie neno la Bwana. Hiyo hali yako mpendwa iko na uwezo ya kusikia neno la Bwana, kama vile mifupa iliweza kusikia neno la Bwana. Ezekieli akaanza kutabiria mifupa, akaanza kusema akiwa katika uwanda, akaanza kuambia mifupa, mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Bwana anataka mkaweze kuwa na uhai na muweze kusimama tena. Haleluya. Ezekieli akaanza kutabiria mifupa. Mimi nimesoma mahali pale nasema ya kwamba Bwana akaambia mifupa, aelezee mifupa iweze kusikia neno la Bwana. Ezekieli akaanza kutabiria mifupa, mifupa mikavu. Mchana wa leo ninawaambia mkaweze kuinuka tena, mkaweze kuwa na uhai. Mifupa mikavu ninawaamuru kwa jina la Mungu wa Israeli, Mungu asiyeshindwa, ninawaamuru mkaweze kuinuka, mkaweze kusikia neno la Bwana ili mkaweze kuwa na uhai. Maandiko yanasema ya kwamba mifupa baada ya ingine ikaanza kutafutana, zikaanza kutafutana, ni kwa sababu ya neno la Bwana. Ezekieli akakuwa na ile jawabu ya kwamba kwa hivyo yeye ndiye aliyekuwa na kifunguo juu ya zile mifupa mikavu. Bwana asifiwe sana. Maana kupitia kinywa cha Ezekieli Aliweza kutabiria zile mifupa na zikaweza kusikia neno la Bwana, zikaanza kuvutana, zikaanza kutafutana. Ya mkono inatafuta mahali mabega iko, vidole zinatafuta mahali pengine, yaani zikaanza na zikawa na nyama na mishipa ikawa juu yake. Bwana akaiambia tena, tabiria tena hiyo mifupa tena ikaweze kupata uhai. Na Ezekieli akafanya hivyo, akatabiria. Mpendwa, siku ya leo wewe ndio uko na kifunguo ya maisha yako. Tabiria maisha yako mchana wa leo. Tabiria maeneo ya maisha yako ambapo umekauka mchana wa leo. Aliweza kutabiria maisha yake. Maandiko yanasema ya kwamba alizaliwa na mama yake na akampatia jina, akamuita Jabezi, maana yake alimpata kwa uchungu. Na Jabezi, Biblia inasema ya kwamba akamlingana Bwana, akamwambia Bwana, angalau ungeweza kuibariki maisha yangu, angalau ungeweza kuibadilisha tena jina yangu, angalau na Bwana ungeweza kuipanua tena hozi langu. Na maandiko yanasema ya kwamba na Bwana akaweza kumkumbuka Jabezi. Wacha tusome Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Haya, maandiko yanasema ya kwamba naye Jabezi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama yake akamwita jina lake Jabezi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli akisema nao kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kama huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo yote aliyoomba. Bwana apewe sifa. Na Bwana akamjalia yale yote aliyoyaomba. Uko na uwezo mpendwa, venye nimekueleza ya kwamba kuibadilisha maisha yako. Uko na uwezo ya kubadilisha hata jina yako. Yawezekana kule mtaa unajulikana mtu wa kukopakopa, ukionekana tu kule watu wanajua huyu, simu ukipigiwa tu unajua ya kwamba huyu ni mtu anataka kunikopa. Hiyo ni jina umepatiwa ambayo sio jina mzuri mpendwa. Lakini mchana wa leo una uwezo wa kumwomba Bwana, umweleze akubadilishie jina kutoka mtu wa kuombaomba ama mtu wa kukopa, na akupatie jina nzuri, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu hawatakuwa mkia, bali watakuwa vichwa, maana hiyo ni ahadi ya Bwana. Mifupa mikavu ikawa na uhai, Bwana akaweka uhai ndani yake. Hii alikuwa anaeleza Israeli, yaani Ezekieli, ya kwamba nyumba ya Israeli wamekuwa wakinung'unika ya kwamba hawana matumaini, lakini Mungu alitaka kuonyesha kwamba kuna matumaini. Kama mifupa mikavu iliweza kusikia neno la Bwana, kuna matumaini kwa wana wa Israeli. Huwa anasema ya kwamba mara nyingi wamewachiliwa na Bwana, lakini ni wao tu wamekalia, yaani kutokutabiri juu ya maisha yao, maana walikuwa wako na ufunguo ya kutabiria maisha yao. Bwana asifiwe sana. Wacha tuangalie neno lingine katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7 na wa 9. Maandiko yanasema ya kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Lakini underline katika Biblia yako hapo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama miche. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ya kwamba kuna matumaini. Hii ilikuwa ni neno la mtumishi wa Bwana aliyejulikana kama Ayubu. Na kama tujuavyo, Ayubu wakati mmoja wana wa Mungu walikuwa wakijihudhurisha mbele za Bwana, na shetani akawa katikati yao akiingia mahali pale. Na alipokuwa mahali pale, Bwana akamuuliza shetani, je, umetoka wapi? Shetani akamweleza ya kwamba nimetoka kuzunguka huku duniani. Mungu akamuuliza, umeona mtumishi wangu Ayubu, mtu mnyenyekevu, mtu mwelekevu wa moyo, mtu ambaye ananipenda. Yaani Mungu anatoa ushuhuda na maneno mazuri kumuhusu Ayubu.
Lakini shetani akamwambia Mungu, si ni kwa sababu umembariki na mali? Ukijaribu kutoa hiyo mali utaona Ayubu venye atakuasi. Mungu akamwambia shetani, mali za Ayubu. Mali za Ayubu zote zikaisha. Watoto wa Ayubu wakakufa wote. Ng'ombe za Ayubu zikaisha zote. Ngamia zote zikaisha. Punda, alikuwa na vitu nyingi, maana alikuwa ni mtu amebarikiwa kweli kweli. Bwana asifiwe. Lakini mali zake zilipoguswa, Ayubu akabaki peke yake. Lakini hakumuasi Bwana. Alibaki na kulibariki jina la Mungu. Akasema ya kwamba Bwana, wewe ndio ulinipatia, na akamshukuru Bwana. Licha ya vitu vyote ambavyo vimeisha, akasema ni asante kwa Bwana. Na ndiposa siku ya leo Ayubu anatueleza ya kwamba je, kuna matumaini kwa mti ulioweza kukatwa? Wapendwa, kuna matumaini kwa ule mti ambao umeweza kukatwa. Yawezekana umeweza kukatwa katika sehemu moja ama nyingine, lakini nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba kuna matumaini kwako. Licha ya kwamba umekatwa, kuna matumaini mpendwa. Licha ya kwamba umekatwa ndugu yangu, kuna matumaini kwako. Ayubu akasema ya kwamba kuna matumaini. Hata kama mti umekatwa, utaweza kuchipuka tena. Hata kama mti umekatwa, utaweza kuchipuka tena. Hata kama hiyo shina inaonekana imekatwa, imekauka, haina yani ile haionekani kama itaweza kuchipuka, lakini Ayubu anasema ya kwamba kuna matumaini kwa ule mti ambao umekatwa, maana utachipuka tena, na kwa harufu ya maji itaweza kuchipuka. Haleluya. Mwaka jana watu wengi waliweza kukatwa. Jua ya kwamba kuna matumaini mpendwa, maana kwa harufu ya maji utaweza kuchipuka tena. Bwana asifiwe sana. Unaona hiyo mizizi inateremka tu, inakaa ni kana kwamba inazeeka na ni kuisha inaisha, lakini kwa harufu ya maji itaweza kuchipuka tena. Unajua maji ni neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba waliopandwa katika nyumba ya Bwana wataweza kustawi na wataweza kuzaa matunda hata wakati wa uzee wao. Wewe uliyekatwa mpendwa, weka shina lako katika msingi wa neno la Bwana, ya kwamba utaweza kuzaa matunda hata wakati wa uzee wako, matunda ya furaha, matunda ya amani, matunda ya upendo, matunda ya umoja, matunda ya utu wema. Yaani utakuwa unazaa, au utaelezea watu ya kwamba unazaa matunda, wenyewe tu watakuwa wanaona matunda. Bwana asifiwe sana. Machipukizi yake ile unasikia inasema ya kwamba shina ile itaweza kuzaa machipukizi. Machipukizi ni baraka ambazo Bwana atakubariki nazo. Ijapokuwa ulikuwa umekatwa unaonekana umekufa, lakini machipukizi yako itaweza kuonekana ni kwa ajili ya harufu ya maji. Utaweza kuchipuka mara tena ndugu yangu, na watu wataweza kuona baraka za Mungu. Hautakuwa kwenda kuambia tulibarikiwa, ni wenyewe wataona machipukizi ambazo umeweza kuzaa, wataona ya kwamba umechipuka tena katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi. Machipukizi ni ishara ya baraka ambazo Bwana atakubarikia. Walioona unaenda ya kwamba umekufa, shina letu katika msingi wa neno la Bwana, ya kwamba hata kama tutaweza kukatwa na dhoruba yote ije, tutaweza kusimama mara tena. Ni kwa sababu tuko na Mungu mkuu anayeweza kubadilisha hali yote. Biblia inasema katika Mwanzo moja, nini? Zaburi 1:1 inasema ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia wakosaji, wala kuketi barazani la wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza, naye na sheria za Bwana huzitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito, vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba wewe uliyepandwa kando kando ya vijito vya maji, maji ni neno la Bwana. Iko wanyama wawili huwa ninashaka nao. Kuna mmoja anaitwa chura. Unaona mnyama huyu anaitwa chura, mara nyingine anaweza ishi kwa maji na mara nyingine anaenda kutafuta chakula katika nchi kavu. Unamkuta akirukaruka huko nje, lakini ikifika jioni anarudi kwa kukaa kwa maji. Huyo chura tunamfananisha na yule Mkristo ambaye Mguu mmoja iko kanisani na mguu mwingine iko duniani. Huyo ni mshiriki ambaye ni fugufugu. Lakini kuna mnyama mwingine mmoja ambao unafurahia kwamba ni samaki. Samaki huwa anaishi ndani ya maji, na samaki ukiweza kumtoa ndani ya maji, hautahitaji kisu uweze kumchinja, bila shaka huwa tu anakufa automatic. Haleluya! Huyo ndio Mkristo ambaye ni Mkristo wa kweli, maana maji ni neno la Bwana, linatusafisha, linatuimarisha, linaweza kututegemeza katika msingi wa neno la Bwana. Maji ni uhai, na samaki ukimtoa kwa maji, bila shaka ni kukua huwa anakufa. Huyo ndio mshiriki Mkristo wa kweli, maana huwezi kusurvive bila neno la Bwana. Maana ukitolewa neno la Bwana ndani yako ni kukua rohoni. Bwana asifiwe. Utaweza kustawi, utatoa machipukizi, watu watakuona ukinawiri. Hautawaambia watu ya kwamba ulibarikiwa. Hiyo itakuwa ni kazi yako ya kuambia watu ulibarikiwa. Watakuona tu ukitembea na watasema ya kwamba huyu mtu amebarikiwa. Wakiona machipukizi ambayo Bwana ameweza kuweka kwako, watasema ya kwamba bila shaka mtu huyu amebarikiwa. Na utakapochipuka utaweza kuzaa matunda, matunda ya furaha, matunda ya amani. Kwa harufu ya maji utaweza kuchipuka tena. Kwa harufu ya maji utaweza kuinuliwa tena. Wewe uliyeweza kukatwa mwaka jana, mwaka huu bado ninakuhimiza ya kwamba shikilia hiyo matumaini ya kwamba kwa harufu ya maji utaweza kuchipuka tena. Wewe ambaye unayumbayumba katika ndoa yako, unaona kana kwamba inaenda kuvunjika, ninakuelezea kwa harufu ya maji mwaka huu utaenda kuisimamisha ndoa yako katika jina la Yesu. Neno la Bwana lina nguvu na ni ushindi. Maji inatusafisha na inatufanya kwamba tunakuwa wasafi. Maji ni neno la Bwana. Neno la Bwana ndilo msingi, na ni vizuri shina lako la mti wako ukaweze kupanda katika neno la Bwana, ya kwamba hata wakati, maana shina lako umeweza kupanda kando ya vijito vya maji, unaweza kuzaa matunda. Na tunaelezea kwamba hata wazee, ijapokuwa miili yao inaonekana nje ni dhaifu, lakini mtu wa ndani wataweza kuzaa matunda. Matunda itaonekana ndani mwako. Bwana natusaidie sana, maana mara nyingine watu huwa wanakatwa na wananyamaza, wanajitetea, wengine wanalia, lakini mchana wa leo nataka nikuhimize ya kwamba waendelea kukaa kumngoja Bwana, ya kwamba kuna matumaini, kama vile baba wetu Ibrahimu alivyokuwa na matumaini ya kupata mwana, aliweza kungoja na akamwambia Bwana, yaani alikuwa akifanya kazi ya huduma ya nyumba ya Bwana, lakini ndani ya moyo wake anasema ya kwamba ni nani ataweza kurithi mali hii niliyo nayo? Alikuwa akinena mbele za Bwana. Hilo ndilo lilikuwa hitaji lake, na Bwana alikuwa amemwahidia mambo makubwa, lakini siku moja Bwana alimkumbuka na akamuonekania. Ayubu, Bwana akamkumbuka. Hata kama mali yote iliweza kuisha, lakini hakutupa matumaini. Alijua kwamba kuna matumaini kwa wenye haki wanaomngoja Bwana. Hata kama mali zote ziliisha, alijua hizo ni vitu vya dunia na lazima itaisha. Maana alijua alikuja uchi na ni hivyo hivyo atarudi akiwa hivyo. Na hakika hakutupa matumaini, aliendelea kumngoja Bwana, na hakika Bwana alionekana. Na mwisho wa mambo yote, Ayubu akasema ya kwamba Bwana, nilikuwa ninasikia habari zako kwa masikio yangu, jinsi ulivyokuwa ukitenda juu ya taifa la Israeli. Nilikuwa ninasikia habari zako Bwana, nilikuwa nikizisikia habari zako, lakini siku hii ya leo Bwana, nimeona kwa macho yangu, nimekuona wewe Bwana. Bwana asifiwe. Itafika wakati ambapo umekuwa ukisikia matendo ya Bwana kwa watu wengine, umekuwa ukisikia jinsi Bwana amekuwa akitembelea watu wengine, lakini baada ya wewe kukatwa, Yako, juu ya maisha yako, na wewe hakika unaenda kuchipuka tena kwa harufu ya maji, unaenda kuinuliwa tena. Walikuwa wanajua ya kwamba watawatandika tu kila dakika. Na wakati mwingine wana wa Israeli walipokuwa wakisikia habari ya Wafilisti walikuwa wakiogopa. Na wakati huo, kwa sababu niliwaeleza wakati mwingine hapa, walikuwa wamekubali miungu ya kigeni kwa katikati yao. Na walipokuwa wakienda vitani, mara nyingi walikuwa wanashindwa. Lakini siku moja walipoenda vitani, wakafurahia kwamba wameenda na sanduku la agano. Na walipoenda na sanduku la agano, wakajua kwamba ni garantii watashinda vita, maana hiyo sanduku ilikuwa ni sharti waweze kushinda, maana walikuwa wanaleta Mungu katikati ya zile vita, na Mungu alikuwa anawapigania. Na hata baada ya sanduku kuchukuliwa, wana wa Israeli hawakufuata hiyo sanduku, waliwachilia ikakaa huko kwa Wafilisti. Na ilipokuwa huko kwa Wafilisti, Mungu mwenyewe alijipigania. Hatujawahi soma Biblia mahali tukaona ya kwamba ati Mungu alienda jeshi la Wafilisti nini la Waisraeli lienda huko. Hawakuenda kulifuata lile sanduku, lakini sanduku la Bwana lenyewe liliweza kujipigania. Maana walipofungia kwa ile miungu yao ya Dagoni katika room moja, walikuta kwamba hiyo miungu imeanguka chini, na ilipokuwa imeanguka chini, wakairudi wakaisimamisha tena, na walipoisimamisha tena wakaifungia ndani tena. Usiku mwingine walikuta ya kwamba hiyo miungu imeanguka na kuvunjika vunjika vipande vipande. Bwana na atusaidie sana. Hakuna vile Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli, ataweza kukaa na miungu ya mifano ya watu. Bwana tusaidie sana, maana uwepo wa Mungu ilikuwa mahali pale katika ile nyumba. Na baada ya hapo Wafilisti wakasema hii kitu si mzuri, ni vizuri tuiondoe mahali hapa, na wakaita mashehe ili wairudishe kule kule Yerusalemu. Mungu akajipigania mwenyewe. Na wana wa Israeli walipokuwa kule Mispa, Samueli akawaongoza katika hali ya maombi, akawaambia kwamba tunafunga na kuomba kama vile tunaomba wiki hii, wiki tatu ambazo ziko mbele zetu. Wakaambiwa kwamba waondoe miungu ya kigeni katikati mwao, na walipokuwa wameondoa zile miungu, maandiko yanasema ya kwamba Samueli akaanza kumwita Bwana, na alipokuwa akimwita Bwana, Wafilisti wakainuka, kwa sababu wanajua ya kwamba hii ni kawaida, tutatandika hao watu. Na wana wa Israeli kwa uoga walikuwa wanajua hii ni kawaida, tutatandikwa. Wakaanza kumwambia Samueli, Samueli, tunakusihi usiache kumlilia Bwana. Samueli, tunakusihi usiwache kumuita Bwana. Samueli, tunakusihi usiache kumwomba Bwana. Mchana wa leo ninakuhimiza mpendwa, usiwache kumuita Bwana. Ninakuhimiza mpendwa, mchana wa leo usiwache kumlilia Bwana. Hata kama tunafunga hizi siku 21, na kusihi mpendwa, usiwache kumuita Bwana. Ninakusihi mwaka huu usiwache kumlilia Bwana. Samueli akamulilia. Wakati wanapomulilia, Wafilisti wanapiga hatua wakikuja, wanamwambia Samueli, ni hao Wafilisti wanakuja, endelea kumulilia Bwana. Wafilisti wanasonga, wanasonga. Wana wa Israeli kwa sababu ya kuogopa wanaendelea wakiogopa, lakini Bwana akawafanya mgurumo mkubwa. Wafilisti wakanyoroshwa hiyo siku, wakatoroka. Mwaka huu usiwache kumwita Bwana, usiwache kumlilia Bwana mpendwa, usiwache kumwita Bwana hata kama umekauka katika sehemu moja ama nyingine, usiwache kumwita Bwana, endelea kumlilia Bwana, maana yeye ndiye ako na uwezo wa kubadilisha hali yako. Endelea kumwita Bwana, maana yeye ndiye ako na uwezo juu ya maisha yako. Wakamwita Bwana, na walipomwita Bwana, Bwana aliweza kuitikia maombi yao. Kumbe Mungu anaitikia maombi yetu. Hata vile nilivyowaambia kwamba Ezekieli aliposemea mifupa mikavu na alipozitabiria, maandiko yanasema ya kwamba na Bwana akasikia. Hata siku ya leo mpendwa, utakapomuita Bwana, Bwana atasikia na ataweza kukuja katika hali yako. Mifupa mikavu ni hali unayopitia mpendwa. Kukatwa ni ile hali unayopitia, lakini yako matumaini kwa wenye haki. Hautaisha mpendwa na hiyo hali. Bwana atakuongoza. Ninakuhimiza usiwache kumwita Bwana, Usiwache kumlilia Bwana. Unajua ile vitu inafanyanga ni ile kuvunjika moyo, unakata tamaa haraka. Wale wana wa Israeli hawakukata tamaa, walikuwa wanachochea, wanamwambia Samueli, endelea kumuita Bwana. Samueli, endelea kumuita Bwana, endelea kumuita Bwana. Na jeshi la Wafilisti linaendelea kukuja, linaendelea kukuja. Na jambo kujua ya kwamba hawakuwa na sanduku la agano, walikuwa hivyo, lakini Samueli aliendelea kumuita Bwana, na alipomuita Bwana, Bwana akashuka. Na aliposhuka, Samueli akatoa dhabihu na kusema ya kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Inaenda kufika wakati ya kwamba kwa yale mambo unamtumainia Bwana, unaenda kuinua mikono na kusema ya kwamba hata sasa Bwana umenisaidia. Nilipokuwa ninaonekana ninaenda kufedheka na kuaibika, hata sasa Bwana umenionekania. Hata wakati ambapo watoto wangu walikuwa wanafukuzwa shule, hata sasa Bwana umenisaidia. Hata wakati mwingine nilikuwa ninalala njaa ninakosa cha kukula, hata sasa Bwana umenisaidia. Ni kwa sababu unaendelea kumuita Bwana. Na wewe ninakuelezea kwamba kwa harufu ya maji unaenda kuchipuka tena, unaenda kutoa miche, watu wataenda kuona. Mpendwa, tabiria maisha yako. Wewe ndio uko na kifunguo, wewe ndio uko na uo. Unajua watu siku hizi wanataka kulaumu wengine bure, lakini nakuhimiza ya kwamba usilaumu. Inawezekana niko mdhaifu, naweza kosa kukusaidia kwa ile njia unayotaka, lakini uko na yule aliye karibu na wewe. Ukimwelezea kwamba Bwana, nina jambo hili, atakuelezea kwamba tabiria maisha yako, na utakapoitabiria bila shaka ya kwamba inaenda kusikia na inaenda kuwa na uhai tena. Bwana asifiwe sana. Ayubu akasema ya kwamba Bwana, nilikuwa nasikia matendo yako kwa masikio yangu, nilikuwa ninasikia, lakini siku ya leo nimekuona wewe Bwana, nimekuona wewe Bwana. Bwana anajua njia ya wenye haki, njia ya wenye haki Bwana anazijua, lakini ya watu ambao sio wenye haki, Biblia inasema ya kwamba zitapotea. Yawezekana watu wasio haki unaona katika ulimwengu huu ni kana kwamba wananawiri, lakini maandiko inasema ya kwamba njia ya wenye haki Bwana anaijua, lakini yasiyo wenye haki itaenda kupotea. Simama kwa miguu yako, kuleta uhai mahali ambapo umeweza kukatwa, shina lako limekatwa, mwambie Bwana ukaweze kuchipuka, ili watu waweze kuona ya kwamba ukinawiri katika jina la Yesu. Ninataka ya kwamba ukaweze kumwomba Bwana, mwambie Bwana aweze kukusaidia. Tabiria maisha yako mpendwa, maana Bwana amekupatia hiyo ufunguo. Bwana amekupatia hiyo ufunguo. Tabiria maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tabiria sehemu yote ya maisha ambapo umekauka mpendwa. Tabiria sehemu yote ya maisha ambapo unaonekana umelemewa. Tabiria sehemu yote ya maisha ambapo umeonekana umefinyika, maana Bwana ako na uwezo ya kukusaidia. Tabiria, tabiria mpendwa, mchana wa leo. Oh, haleluya! Kungalipo na matumaini kwa mti ambao umekatwa, ni kwa sababu kwa harufu ya maji inaenda kuchipuka tena katika jina la Yesu. Unaenda kuchipuka tena mpendwa. Kungalipo na matumaini kwa wenye haki, kungalipo na matumaini kwa wewe ambao umeamini Bwana, maana kwa harufu ya maji unaenda kuchipuka tena. Mahali ambapo umekauka mchana wa leo, kazi ambazo zimekauka mchana wa leo, biashara ambazo zimekauka mchana wa leo, waliofutwa sehemu zao za kazi mchana wa leo, tunaomba ya kwamba kwa harufu ya maji unaenda kusimama tena. Sehemu yote ya maisha ambapo umelemewa, Bwana anaenda kuweka uhai katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwita Bwana, Umerejesha matumaini na ushuhuda. Waliokuwa wamekatwa Bwana, umewainua mara tena. Waliokuwa wamekauka Bwana, unaenda kuwaweka uhai tena. Walioweza finyiliwa na shetani, unaenda kuwajaza nguvu mpya Bwana. Tunatabiria maisha yetu mchana wa leo. Tunatabiria hali zetu mchana wa leo. Tunatabiria hali zetu mchana wa leo. Tunatabiria hali zetu mchana wa leo. Baba, neno lako lina nguvu, lina uwezo. Neno lako lina nguvu na uwezo, Baba wetu. Kila hali ambayo inainuka mchana wa leo tunaiamuru kwa jina la Yesu ikaweze kusikia neno lako. Mchana wa leo tunaamuru kwa jina la Yesu, hizo hali zikapata kusikia neno lako Bwana. Tunazitangazia mchana wa leo, hazitatutesa tena, hazitatufinyilia tena, hazitatutesa tena, hazitatutawala tena, maana unaenda kuleta uhai katika maisha yetu, unaenda kuleta uhai katika maisha yetu, katika maeneo ambayo tumekaukiwa Bwana, unaenda kuleta uhai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni kwa sababu kuna matumaini, kwa sababu kuna matumaini kwa wenye haki wako Bwana. Mwaka huu tunaomba ukaongoze hatua zetu, tunaomba ukaongoze hatua zetu Bwana. Asante kwa sababu ya kila mmoja aliye mahali hapa ambaye amefinyiliwa na shetani. Tunaomba ya kwamba unaenda kutusaidia, ya kwamba utatutia nguvu, tukaweze kushikilia neno hilo ya kwamba kuna matumaini kwako wewe ambaye ni mwenye haki. Utukufu na sifa ni zako, ya kwamba utaenda kutusaidia kuchipuka na tunaenda kupata kutoa matunda ya uzima. Ni kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna jambo lisilowezekana kwako. Utukufu na sifa ni zako na shukrani. Tumshangilie Bwana wakati ndugu yetu Baba Lea anapokuja. Bwana wa uzima awabariki.
Habari njema ya ufalme, Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema ya ufalme. Mafuta huvunja nira, huondoa mizigo mizito, maovu inaharibiwa kwa kutiwa mafuta na Roho. Mafuta huvunja nira, huondoa mizigo mizito, maovu inaharibiwa kwa kutiwa mafuta na Roho. Yesu alipokuwa nyikani, kajaribiwa na shetani kwa kutiwa